Kumzungumza ndugu yetu Comrade Mheshimiwa William Tata Ole Nasha. Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji wote, Mheshimiwa William Tata Ole Nasha, kama ilivyoelezwa katika wasifu uliosomwa hapa na ndugu katibu mkuu, ni kwamba alihudumu katika nafasi mbalimbali ikiwemo hiyo ya naibu waziri, nasi tukimtambua kama ni mtu mtulivu na mtu macheshi na msikivu. Alishirikiana vyema nasi manaibu waziri wenzake na hata waheshimiwa mawaziri wetu. Kwa wakati, Mheshimiwa Rais, tulimwita kiraka miongoni mwa sisi manaibu waziri. Ilikuwa kwamba mtu akikosekana anahitajika mtu wa kwenda kujibu maswali bungeni, wa haraka zaidi alikuwa ni yeye William Tata Ole Nasha. Hata ikiwa ghafla ya namna gani, uwezo wake ulikuwa ni mkubwa na mzuri, na alikuwa hawaangushi wale waliomuomba kuwasaidia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Tata Ole Nasha anakumbukwa sana pia na watendaji na viongozi mbalimbali wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo yeye alihudumu pale, nami nilikwenda kumrithi, wakimkumbuka kwa wema, upole na utayari wake wa kufanya kazi na wenziwe. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Tata Ole Nasha alikuwa pia vile vile ni mwanamichezo, yeye akipenda timu ya Simba, nasi tunaomfahamu tulikuwa tukitaniana naye, hasa tunaopenda timu ya Yanga. Alikuwa yuko tayari kutaniana nasi kwa wakati wake. Nami binafsi nilikuwa nikimwita mfugaji, yeye akiniita mvuvi. Mheshimiwa Rais, tunamwombea sana ndugu yetu Mheshimiwa Comrade William Tata Ole Nasha apumzike kwa amani. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega kwa salamu.